How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Anasema bwana Harmorapa, mbona Kiingereza chako kinatuchanganya mzee?
Ah, mi sidhani kama everyone kinamchanganya. I know everyone you to try to talk so in order to get
Sema Harmorapa kajifunza wapi Kiingereza siku hizi?
I'm study school, bro.
Eh?
Yeah, I'm study school.
Au study school?
Yeah.
Harmorapa huyo.
Hey, mnyama.
Au sio?
Hey.
Harmorapa sasa sio yule wa zamani miaka hiyo.
To go up. You need to go up.
Kwa hiyo sasa hivi uko viwango vya juu zaidi.
Yeah.
Unapiga ung'enge tu sasa hivi.
Yeah. I'm translate. I'm talk. Yeah, I'm talk. Yani.
Kumekuwa na issue ya wasanii kutokudumu kwenye mahusiano ama kwenye ndoa. Kitu gani ambacho huwa kinachangia hasa wasanii kutokudumu kwenye ndoa?
Mimi binafsi nakataa kwa sababu najua sometimes kuna watu mtaani pia wadumu kwenye mahusiano. Kwa hiyo hiyo kitu wasanii imekuwa tu kama unapakaziwa hivi, kwa sababu inaonekana wasanii labda tunajulikana au unatoka hapo unaenda hivi wakahisi kwamba mtu fulani hajatulia. Ila kama umeamua kuoa, mimi na imani unatulia na kama kudumu unadumu, kwani hakuna wasanii wamedumu miaka mingi, wametoka toka ujanani mpaka uzeeni, la si wapo hao.
Au sio?
Yeah.
Hii ngoma yako imefika wapi wanajichubua?
Eh?
Ngoma yako imefika wapi mpaka sasa hivi?
Ngoma yangu ni kubwa sana kwanza mpaka nashangaa, unajua ni kwa zimekuwa comment za unyama kwa sababu bro, yani hata mtu ambaye alikuwa achukulia poa akaona ah, huyu kweli mnyama, unajua zile. Yeah, akasema kweli mnyama ni ile hamna comment mbovu, kila comment fire ni ile moto wanajichubua. Yeah, punchline za kutosha na today nimeachia nime release song yangu inaitwa Tunawapa Dozi.
Wanajichubua.
So today bro.
Leo.
Yeah, so
Hapo sasa hivi Harmorapa anaachia ngoma back to back.
sasa ya nini? Yani lazima tuachie kazi. Lazima tuachie kazi kwa sababu kazi ndo everything in this world. Yeah.
Tegemea labda hii ngoma yako ya wanajichubua kutakuwa kuna collab mle ndani, tukamwona msanii yote kavimba mle angalau kidogo na yeye akakupush Harmorapa bwana. Kwa nini unapenda sana kufanya ngoma peke yako bila collab?
Collab nishafanya sana, afu pia ukifanya naye collab, unajua collab inahitaji sometime vitu vingi, unaona, so sometime unakuta unahitaji kufanya vitu fulani, unajua. Kwa hiyo muda ukifika, mimi collab ninazo kibao kwanza, labda uelewe collab zipo nyingi na zinakuja international, so cause you know kwamba Harmorapa anafanya, kwa hiyo collab zinakuja nyingi yani.
Sawa sawa. Kuna kauli ambayo ulisema kwamba sasa hivi hakuna msanii wa kukushinda wewe kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Watu wengi waliweza kukupinga sana kauli yako. Unadhani kwa nini watu wanakupinga kwamba wewe yani kwenye game kabisa nguvu yako ni ndogo sana?
Sidhani kama kuna hiyo kitu, lakini so many power
Ulisema kwamba hakuna mimi siwezi kulinganishwa na mwanamuziki yoyote Bongo hapa.
ni how in which I say me
Mwenyewe ndio ulisema bwana, na watu wakasema bwana Harmorapa usituzingue bwana, kuna wasanii wakali kuliko wewe.
mimi najua kuna wasanii wakali wengi, ma legendary, ma bro wamfanya poa na bado wanafanya poa hadi today, so kwa hiyo wanakaza na yani wanajua. So mimi mwenyewe na wa appreciate sana, unaona. Kwa hiyo siwezi kuongea kauli, sidhani kama nimeongea, ndio maana nashangaa yani ya unaponiambia hivyo.
Miongoni mwa wasanii wenzako ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, wewe unajipa nafasi ya ngapi Harmorapa?
Siwezi kwa sababu wasanii ni zaidi ya maelfu, so kwa hiyo huwezi kusema mimi nafasi ya ngapi, unajua. Ila ikifika hiyo engo ya kusema mimi ni nafasi ya tatu, nitasema mimi saizi nafasi ya tatu, lakini saizi siwezi kusema kwa sababu tunaendelea kufanya na bado tunaendelea kupambana in order to kufika huko ambapo maybe tufike kileleni, hata yaani niwe mtu wa kwanza, kwa sababu I mean kwamba one day na mimi nitapeleka muziki wangu international zaidi yani. Umefika international lakini nitaupeleka zaidi.
Harmorapa, unazingatia vitu gani ili kuhakikisha kwamba brand yako haichafuliwi?
Respect tu, mazoea. Yes, mimi ni mtu ambao nahitaji sana, sinaga mazoea.
Ukaribu wako na Harmonize ukoje? Ndugu yako yule. Ndugu yako.
Hivyo sio vitu vya kunini sana yani ya.
Ndugu yako yule, kaka yako yule.
Lakini sio vitu vya kunini sana ninao. Yeah.
Ukaribu ukoje?
Ukaribu upo, lakini haupo.
Ila siwezi kuzungumzia kwenye engo yoyote ile like
Ah, Harmorapa zungumza kidogo bwana. Ukaribu wako na Makonde ukoje?
Makonde si like brother pacha Harmonize, Harmorapa, Rahim, Mnyama, Shombe Shombe, Sula Mama, Samboy, Sula Mauzo, Chotara, Albino. Yeah.
Ah, mimi nazungumza ukaribu ukoje?
Au sina ukaribu nao labda in general, yani sina ukaribu nao.
Lakini namba ya Harmonize unayo?
Sasa tu kama unasema sina ukaribu nao means so mpaka hadi namba na nini na nini. Yani sina uwezo tu, sina ukaribu nao yani. Yeah.
Ulimfollow Instagram?
Kwa nini simfollow? Nimemfollow.
Sawa sawa. Tutegemee ngoma moja kati ya we Harmorapa na Harmonize. Majina yanaendana, Harmorapa Harmonize. Tutegemee collab.
Ishara, ishara panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Day one itafanya.
Sawa sawa. Bwana, mimi nashukuru sana Harmorapa. Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia kazi zako za muziki.
Ngoma yangu hiyo najichubua, ngoma inafanya poa, so kuna ngoma yangu nimeachia leo inaitwa Tunawapa Dozi, ambayo humo ndani yake mtoto Paula anahisi ashaelewa kitu kinini kimeimbwa.
Nani? Paula?
Mnyama.
Paula tena?
Kama Harmonize amedulia na Kajala, na mimi Harmorapa dadulia na Paula, oya wauni Paula natunza mimi, amo kaonge arenje bita omba lango jeni. Je, kwe ni goma fulani hivi la kinyama sana.
Umemtaja Paula ndani yake?
Si wife to be.
Paula ni?
Wife to be.
Jamani, mnasikia huko Paula ni?
Wife to be.
We, yule mtoto wa Kajala?
Si machotara wote. Mi chotara na yeye chotara, kwa hiyo
Kwa hiyo mzee unaenda kwenu kapoe pale.
mnyama.
Jamaa anachukua mama, unachukua mtoto. Harmorapa.
Sasa
Umependea nini kwa Paula?
niambie.
Umependea nini kwa Paula?
Chotara mwenzangu.
Paula.
Chotara.
Nini au namba yako nayo kabisa Paula?
Sasa ni dimu nini watu tunaongea?
Mnaongea kabisa. Anasemaje sasa Paula kuhusu kupoa, kuchezea kifua chako Harmorapa kwa mara ya kwanza kabisa? Paula yule mtoto atulie kifuani kwa Harmorapa.
Nsamboi malizia. Malizia Nsamboi shombe shombe.
Paula anapenda kitu gani pale ambapo unakuwa unamcheki kwenye simu?
So vyote vya kueleza today, so another day to talk anything, everything.
Bwana Harmorapa. Bwana, au sio?
Yeah, you understand?
Una watoto wangapi Harmorapa sasa hivi?
Nane.
Una watoto?
Nane.
Hujawahi kuweka wazi watoto wako bwana. Bwana Harmorapa anasema kwamba ana watoto 8 lakini hajawahi kuweka wazi. Kwa nini?
Sio kila kitu lazima ukiweke wazi.
Lazima uweke wazi bwana, mashabiki zako Harmorapa wasema bwana Harmorapa bwana ana watoto 8 bwana.
Hamna, hiyo itakuwa exclusive one day kwa mbele. Tavoweka pale ile timu ya mpira ile afu
Mbona wasanii wenzako wanaweka wazi bwana. Bwana mtoto wangu wa kwanza huyo bwana.
mtoto wangu wa kwanza nikuonyeshe. Nikuonyeshe.
Sasa unani wako wapi?
Ndio maana nikuonyeshe kwenye simu, sijaweka public, I see mimi mwenyewe na wazazi na mama hivyo yani. Yeah.
Pamoja sana Harmorapa.
Yeah, thank you, thank you bro. Oh, poa.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.